Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukiifanya.
Asante sana, nashukuru.
Umekuwa meneja wa muziki. Umewahi kuwa msanii hapo awali kabla ya kuanza kufanya shughuli ya umeneja?
Hapana, sema niliwahi kuwa dansa huko zamani shule.
Okay. Uliwahi kuwa dancer? Acha bwana.
Nimewahi kuwa dansa.
Ushacheza sana.
Sana yani sana.
Sio mchezo. Baadaye kipaji kikapotelea wapi?
Si unajua familia zetu, kwa hiyo yani sio kila mtu atakubali ufanye kitu kama hiko. Kwa hiyo niliquit nikaenda shule.
Okay. Sawa. Ukaenda kusoma. Baada ya elimu?
Baada ya elimu nilivyomaliza Mzumbe chuo pale nimaliza degree ya sheria, nikarudi mtaani. Kwa bahati mbaya mwaka wetu sisi wakati tunamaliza kidogo changamoto za ajira zilikuwepo kuwepo. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha biashara huku nikiingia rasmi kwa na wasanii.
Na baada ya kuondoka kwenye maisha ya elimu, msanii wako wa kwanza ambaye ulianza kufanya naye biashara alikuwa ni msanii gani?
Zamani nilikuwa nafanya kama tu na assist, sio manager ambaye anakuwa front. Nilikuwa mtu wa nyuma kuhakikisha yani timu inakuwa kubwa, mtu ambaye naweza nikashawishi, unaona. Kwa nilikuwa kwenye baadhi, nyuma ya baadhi ya watu kina Billnass, unaona, nilikuwa kwenye yule ambaye anashawishi sana watu kumfuatilia huyo msanii. Yeah.
Sawa sawa. Baadaye ukasema sasa niachane na kuwa nyuma nyuma niingie front mwenyewe.
Sasa baadaye nikaona kwa nini nisiwe manager kama manager, kwa sababu naona na ushawishi, hata ukiingia kwenye group watu wakitulia, nikituma message moja watu wanaamka, kama kuna show watu ukisisitiza watu wanaenda, unaona, nikaona maybe kuna kitu.
Okay.
Yeah, na ilikuwa ni wasanii wengine anakuambia naomba unipostie kazi yangu, unaona. Kwa hiyo nikajikuta tu automatically nimeanza kuwa manager.
Okay. Ile umekuwa manager rasmi, msanii wa kwanza kumsimamia alikuwa ni nani?
Kuanza rasmi kabisa msanii wangu wa kwanza alikuwa Lony Bway.
Okay.
Yeah, kiachana na wote ambao nilikuwa na support, lakini ambaye nilianza naye rasmi kwamba huyu ni msanii wangu ni Lony Bway.
Spotlight.